Ay, ay, ay. Tunatunza, tunahifadhi, tunaendeleza rasilimali za maji. Sisi kama bodi ya maji bonde la Wami Ruvu, hili ni jukumu letu. Acha, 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 acha niende, huenda wataona thamani. Ah, acha, acha, acha niende, huenda wataona thamani yangu. Eh, eh.
Mimi kama Wami Ruvu nasema acha niende, huenda wataona thamani yangu. Kama kumbukumbu yangu itakuwa sawasawa, ilikuwa ni Julai 2002 nikaandaliwa na sheria.
Ifahamike kwamba mikataba hii ambayo tunasaini kila mwaka na tunasaini kwa lengo ya kupima utendaji kazi wa bodi zetu za maji za mabonde. Kama nilivyoongea hapo awali, tuna bodi za mabonde 9, na katika tathmini ambayo imefanyika imeonyesha ufanisi mzuri, kwa maana ya kwamba mwaka jana 2019 2020 ufanisi ulikuwa ni asilimia 56.2, lakini kwa mwaka huu 2020 2021 ufanisi ni asilimia 75.2. Kwa hivyo nachukua nafasi ya pekee kuwapongeza na kuwashukuru sana bodi zote za mabonde yetu yote 9 ya Tanzania bara kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeifanya kwa kipindi cha mwaka mzima huu ambao umefanyiwa tathmini. Hongereni sana. Lakini pia niwapongeze kwa maboresho makubwa ambayo mmeyafanya katika ofisi zenu, na nichukue nafasi pia pekee kumpongeza sana afisa bonde wa bonde la Wami Ruvu Masi kwa kazi kubwa na nzuri sana ambayo ameifanya kipindi kile ambapo tulipatwa na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi katika mto wetu mto Ruvu. Ilikuwa ni kazi kubwa na ngumu sana. Alikuwa anafanya kazi usiku na mchana na timu yake, na ilikuwa ni kazi hatarishi sana, lakini naamini mmeifanya kazi kwa moyo, mmefanya kazi vizuri, japokuwa changamoto ilikuwepo, lakini walau mlijitahidi kwa kadri mlivyoweza. Na wakati nawapongeza pia tujiandae inapotokea tena, basi kama nilivyoongea hapo mwanzo, walau tuwe na mikakati ya kuhakikisha kwamba hali ile inapojitokeza hatutumii nguvu kubwa kama ambavyo tunaitumia, na badala yake tunawahi. Unajua wakati mwingine tunafahamu pia kwamba labda ni miradi mikubwa ya kujenga bwawa la Kidunda, tufanye hivi sawa, lakini kabla tujafika huko, hivi hatuna hata kidogo cha kukifanya. Unaweza kuangalia namna bora, sisi ndo wataalamu, maana hakuna mtaalamu mwingine katika hili. Tuone kabla tujajenga mabwawa makubwa, tuweze kusema tu hatujajenga bwawa la Kidunda, tujafanya hivi basi tukae tu, hapana. Tukitumia akili zetu, nguvu zetu na uzoefu wetu, tunaweza tukashauri vitu vya kufanya hata kama ni vya gharama nafuu, ili au tuyatunze yale maji kipindi kile ambacho panatokea changamoto, ili katika miaka mmoja miwili mitatu, basi wakati bwawa linajengwa walau tuwe tumeokoa au tumepunguza ama changamoto makubwa ambayo yaliwapata wakazi wetu wa maeneo ya huko mashariki.
Tumesaini mkataba kwa mabodi yote 9 yaliyoko Tanzania hii, na lengo la huu mkataba ni kuhakikisha kwamba rasilimali za maji zinatunzwa, zinakuwa endelevu na zinakuwa na usimamizi wa kutosha. Kama bodi ya maji bonde la Wami Ruvu, kwa kupitia mkataba huu umetupa kama njia na guidance ya kuhakikisha kwamba tunajitathmini kila mwisho wa mwaka. Huu ni mkataba wa mwaka mmoja na tuna uhakika ndani ya mwaka huu tutautekeleza jinsi unavyotakiwa na tulishaanza kuutekeleza. Kwa hiyo kwa kwetu sisi kama bodi ya maji bonde la Wami Ruvu tuna uhakika kwamba kwa lengo la Wizara ya Maji na lengo la serikali yetu ya sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan, lazima maji yahifadhiwe, yatunzwe kwa kizazi cha sasa na kizazi cha kijacho. Kama bodi tuna uhakika dhamira ya serikali hii ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba maji yanapatikana na maji yanapatikana kwa Kila Mtanzania, vyanzo vyetu vya maji vitatunzwa na tuhakikishie wadau wote walioko chini ya bodi ya bonde la Wami Ruvu maji watapata na watapata kwa uhakika na taarifa wataziendelea kuzipata.